Moja kwa moja tuanze taarifa hii ya habari kutoka mkoani Dar es Salaam, ambapo baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu kuadimika kwa sukari katika masoko mbalimbali jijini humo, kitendo ambacho wamesema kimesababisha kupanda kwa bei ya sukari na kufanya hali ya maisha kuwa ngumu kwa wananchi wenye kipato cha chini.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyetembelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuona hali ya soko ya bidhaa hiyo, baadhi ya wakazi na wafanya biashara wamesema bei ya sukari imepanda kutoka bei elekezi ya shilingi 1800 kwa kilo hadi kufikia shilingi 2500, sawa na ongezeko la asilimia 40. Mwandishi wetu Dominic Mokiwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Miezi michache tangu serikali kupiga marufuku uagizaji holela wa sukari nchini na kutoa maelekezo ya kuagiza sukari hiyo kwa kibali maalum cha rais au waziri mkuu, upatikanaji wa sukari nchini umekuwa wa mashaka na kusababisha kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo. Kuadimika kwa bidhaa ya sukari imekuwa mwiba kwa watumiaji na wafanyabiashara wadogo katika mikoa mbalimbali nchini na hivyo kusababisha kilio miongoni mwa wakazi hao.
Ila sasa hivi sukari imekuwa ni kasheshe. Baada ya sukari wiki hii mbili kuadimika, imekuwa sasa hivi ni hamna tena sukari mji mzima. Kwa hiyo ina maana sukari sasa imekuwa inaingia ile nyeupe, ina maana sasa hivi. Na ile nyeupe bei yake ni 110,000, 106,000, haina bei kamili. Ya ndani kidogo ina afadhali, hata akiuza laki kama walivyokuwa anauza mara ya kwanza, ya ndani kidogo inakuwa inakolea. Ile nyeupe sasa mtu unatumia vijiko vingi sana, watu wanalalamika. Umeona? Alafu imekuwa ni ya kugombania. Kwa hiyo ina maana kila mahali sukari sasa hivi imekuwa ni kasheshe. Yaani hakuna sukari. Na ikija kwa mfano imekuja labda fuso tatu au fuso mbili, zinagombaniwa sasa wewe na watu labda wawili au mtu mmoja anaioda yote. Umeona bana? Akisha ioda yote labda kanunua kwa laki laki. Pale pale akisha ioda pale pale haendi mbali. Pale pale nje ya ile duka aliponunulia pale pale anauza 110,000. Na inaisha yote.
Upatikanaji wa sukari sasa hivi ni mgumu sana. Tumezunguka juzi hapa, tumetafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, tumekuja kupata saa 12 jioni, na sasa hivi tulikuwa tunauza kilo 2000, sasa hivi kilo 2400. Yaani chanzo cha sukari kupotea hatujapata basi sasa hivi, kwa maana sukari yenyewe kafuatilia kaka mkubwa, sio mimi niliyofuatilia.
Mimi nashangaa sana. Kwa nini sukari ipote kati kuna viwanja vingi sana Tanzania? Ipo Moshi, Kilombero, Mtibwa. Kwa nini sukari tunatoa sukari sasa hivi dukani imetoka Uarabuni? Wakati bei pendekezo ya sukari ili iuzwe 1800 kwa Mheshimiwa Rais alivyotangaza. Ni bei ya sahihi, lakini tuuze 2000. Sasa hivi sukari 2400 na inatoka nje ya nchi. Je, hapa kwetu viwanda vya kutengeneza vya bidhaa vimekuwa hafifu au mashine zimekufa. Mtu hawezi kunywa chai sasa hivi na familia. Huwezi kunywa na familia. Tunakwenda wapi sasa? Ilikuwa 1800 ndio walipendekeza iuzwe. Sasa hivi tunanunua hapa 2000. Sasa hivi tumekuja kununua sukari asubuhi 2400 kwa kilo. Alafu ni nyeupe. Nyeupe kwa kweli, hii imetoka nje. Kwa tuelewe itaishi vipi?
Hivi karibuni wazalishaji wa sukari vikiwemo viwanda vya sukari vya Kilombero, Mtibwa na Kagera walieleza kuwa walikuwa na akiba ya sukari ya kutosha, ila baadhi ya wafanyabiashara wakanunua bidhaa hiyo na kuificha ili kutengeza uhaba bandia ili waruhusiwe kuagiza sukari kutoka nje. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.